Hukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?
Ndugu na dada, tunakukaribisha katika kipindi hiki cha Tusome Biblia. Wiki uliopita tulijifunza, na kama haukupata katika station hii yetu, unaweza enda kwa YouTube ili uweze kupata ile fundisho la wiki uliopita, lakini usikose kusikiliza kila wakati. Wiki hii tunataka tuendelee tena katika kipindi chetu hii cha Tusome Biblia. Na kabla hatujaendelea, tuombe. Baba Mtakatifu, unapaswa kutukuzwa milele. Tunapojifunza neno hili, tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza ili tuelewe neno hili kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Asante sana watazamaji wa kipindi hiki, watazamaji wa runinga hii, mubarikiwe sana popote mlipo, na wasi ili kila wakati tuweze kusikiza neno hili. Kipindi hiki kinaitwa Tusome Biblia. Na mada yetu ya siku ya leo ni Biblia neno la Bwana sehemu ya pili. Wiki uliopita tulisoma sehemu ya kwanza, tulijifunza sehemu ya kwanza. Kwa hivyo siku ya leo tutakuwa na hatua 7 ya Biblia neno la Bwana sehemu ya pili. Utangulizi tutapata kitabu cha Marko 7 fungu la 13. Marko 7 fungu la 13. Linasema hivi: huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokea, na tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na haya. Yesu alikuwa anawaambia maandishi na Mafarisayo na hata na wanafunzi wake, akawaeleza shida yenu ni hii. Shida yenu ni kwamba mmetangua neno la Mungu na mkashika mapokeo yenu ambayo mlikuwa mnasema ni mapokeo ya wazee. Lakini akasema mkatangua neno la Mungu. Mkaliweka kando neno la Mungu. Kwa hivyo haitakikani tuweze kuacha neno la Bwana. Tunatakikana tuendelee kulisoma neno la Bwana na kulifuata. Hatua 7 juu ya Biblia neno la Bwana sehemu ya pili. Hatua ya kwanza, tunapaswa kulisikia neno la Bwana. Tunapaswa kulisikia kila wakati. Kama una redio, kama una runinga au televisheni, kama una hata wakati una simu yako, unaweza enda YouTube ulisikie neno la Bwana. Kama unasoma Biblia, sikia neno la Bwana. Kama kuna vitabu ambayo inahubiri neno la Bwana, unasoma ili kueleza juu ya neno la Bwana. Tunaambiwa tusikilize neno la Bwana. Yeremia 22 fungu la 29 nasema hivi. Yeremia 22 fungu la 29 nasema hivi: E nchi, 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 lisikilize neno la Bwana. E nchi, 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 lisikilize neno la Bwana. Nchi ambayo Biblia inasema ni nchi, ni mlima, ni miti, ni ng'ombe, ni simba. La, si hiyo. Linamaanisha wanadamu. Na Kiingereza inasema, oh earth, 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 listen to the word of God. Tunahitajika kulisikia neno la Bwana. Mungu aliweze kubariki kituo hiki, kwa sababu kituo hiki cha Stewart kimepanga watu wasikilize neno la Bwana. Yesu alisema, endeni ulimwengu wote mkahubiri injili kwa watu wote. Ndio hii injili inahubiriwa, matangazo katika redio, katika televisheni, katika kanisani, makanisani. Wanaoenda kama kanisani mnahubiriwa injili.
Mulisikie neno la Bwana. Ukisoma Mathayo 11 fungu la 15, Mathayo 11:15, Yesu anasema hivi, mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio na anisikie. Kama una masikio sikia. Lakini kuna watu wengi wamesikia. Lakini lazima uwe na masikio ya hii na masikio ya ndani, masikio ya kukubali, masikio ya kusema fungu hili limesema nini, waliposoma likasema nini. Kwa hivyo tunapaswa kulisikiza neno la Bwana. Ndugu zangu, tunahitajika tuwe hivyo. Hatuhitajiki tusikie mambo mengine la na tupuuze neno la Bwana. Kama kuna kitu ya kwanza ambayo tungezingatia kabisa ni kulisikiza neno la Bwana. Yeye anasema kwamba nchi, tusikie neno la Bwana. Wakati mwingine ujiulize, wewe unasikia neno la Bwana? Unapenda kusikia neno la Bwana ambao ni Biblia? Unasoma neno la Bwana kila wakati ambapo kuna maandiko matakatifu, kila wakati ambapo kuna mkutano ya Injili. Hebu ndugu na dada, enda katika hiyo mkutano ya Injili. Usiseme hii mkutano ya Injili ni ya kanisa gani, ni ya dhehebu gani. Wachana na hiyo. Wewe sema nimeenda kusikia neno la Bwana, maana unaposomewa neno la Bwana ni jumla. Yesu atakapokuja atawachukua mbinguni wala watu peke yao ambao wamekubali neno la Bwana. Tunalitangaza neno la Bwana watu waweze kulisikia, na neno la Bwana liweze kutubadilisha. Kwa hivyo kila wakati unapotegea, na acha nikueleze sasa, weka uzito katika runinga zote ambao wewe unaziangalia. Weka uzito katika runinga hii ya televisheni, maana wakati wowote utalisikia neno la Bwana. Ukisikia neno la Bwana litakusaidia. Lengo lake ni wewe upate wokovu. Hatua ya pili, neno la Bwana ni la uzima. Neno la Bwana rafiki ni la uzima. Hii neno la Bwana ambalo liko katika Biblia, the Holy Bible, ni neno la uzima. Usione tu wameandika neno Holy Bible hivi tu, lakini lina neno la uzima. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 2 fungu la 16, Paulo anasema hivi. Wafilipi 2:16 kasema hivi, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuwa na fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Paulo anawaambia watu wa Wafilipi, mkishika neno la Bwana, mkishika neno la uzima, ili aweze kufurahia, ili wakati ambapo Yesu atakaporudi, wala watu ambao walishika, walisikia na kushika, wapatikane katika uzima wa milele, wasiweze kupotea katika ulimwengu huu. Damu ya Yesu isikuwa hasara, maana Yesu alipomaliza kazi yake, alipokufa na akalala kaburini, akafufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, asubuhi na mapema, alisema nini? Akawaambia wanafunzi wake alipokuta hawa baadaye, akawaambia, enendeni katika ulimwengu wote mukahubiri Injili, mukapeleke neno la uzima ili watu wapate uzima. Ndugu yangu, acha nikueleze, dunia hii hamna uzima, ulimwengu huu hamna uzima, raha zote za dunia hamna uzima, lakini kuna uzima kwa Yesu. Ukija kwa Yesu, ukisoma neno la Bwana ambao ni neno la uzima. Siku hizi watu wamekuwa careless kabisa. Siku hizi watu wamekuwa wavivu katika kusoma neno la Bwana. Nikikuuliza leo, ulisoma neno la Bwana wakati gani? Okay, nikuuliza wewe, ulisoma lini? Watu wengi hawasomi. Watu wanakaa kutoka Jumapili mpaka Jumapili, kutoka Jumamosi mpaka Jumamosi, kutoka hawasomi mpaka siku ya kanisa peke yake wanaanza kufanya Biblia. Tuende tusome sasa. Lakini katikati ya wiki haukusoma. Soma neno la Bwana kila wakati, ndugu yangu. Hii ni chakula. Hii ni chakula ya kiroho. Wale wanaosoma neno la Bwana hawakui watu wa kawaida. Ni watu ambao wamejazwa. Kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza 1 fungu la kwanza. Yohana wa kwanza fungu la kwanza. Yohana wa kwanza 1:1. Inasema hivi.
Ya neno la uzima lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilotazama na mikono yetu, ikalipapasa kwa habari. Akasema kwa neno hile ya uzima tulilosikia kwa macho, tulilolisikia, tulioona. Mwenye anazungumza maneno haya ni Yohana aliyeandika kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana. Na pia yeye ndiye aliandika kitabu cha Injili ya Yohana. Lakini akasema sisi tulisikia, na akasema tukaliona kwa macho yetu, na akasema tukatazama, na tena sio peke yake, mikono yetu ikagusa. Huyo ni nani? Huyo ni Yesu. Huyu Yesu ambao ni neno la uzima ambao linahubiriwa kwa ulimwengu wote. Kina Yohana waliona, walikuwa na Yesu, walitembea na yeye. Kina Petro waliona. Hiyo ndio sababu Yohana hata hakubali akateswa. Na maana shetani hakuwa na ubali neno la Bwana liweze kuhubiriwa. Hatua ya tatu, neno la Bwana ni ngome imara. Neno la Bwana ni ngome imara, rafiki. Ngome imara. Ukiwa na neno la Bwana, ukiwa na jina la Yesu, ukiwa na jina la Bwana, ni ngome imara, rafiki. Hakuna ngome. Ngome ni mahali ambapo unaweza kuegemea. Kama kuna mahali unaweza kuegemea ni katika neno la Bwana. Kama unataka kuegemea ni jina la Yesu. Kama unataka kuegemea mahali fulani, usiegemee kwa watu, usiegemee kwa pesa. Ndio, pesa ni nzuri, itakusaidia, lakini egemea kwa neno la Bwana, kwa maana Bwana mwenyewe ndiye anakupatia pesa. Mwenye atakupatia maisha ni Yesu. Mwenye anakupatia utukufu ni Yesu. Ukisoma kitabu cha Methali 18 fungu la 10 inasema hivi. Methali 18:10, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara. Neno la Bwana ni ngome imara. Ya Kiingereza sema the word of God is a tower. It is tower. Ukisikia ikisema tower ni nini? Ni ngome ambalo ni imara. Kama unataka ngome imara, neno la Bwana. Soma neno la Bwana ndugu yangu. Kubali neno la Bwana ndugu na dada. Tafuta neno la Bwana. Watu walikuwa wakienda, hebu acha nikueleze. Katika siku za zamani, katika wakati wa Yesu, watu wakisikia kwamba Yesu ako sehemu fulani, watu wengi wanaenda waende wasikie neno la Bwana. Wanaketi. Kuna siku watu walienda, wakaenda wakawa wengi mpaka Yesu akaenda kando ya bahari, akikaa katika hiyo boat hili mtumbwi, na akakuwa akihubiria watu wakikuwa kando wakisikia neno la Bwana. Hata katika miaka 18th century, 16th, 17th, 18th century, katika nchi za Ulaya, watu walipokuwa wakihubiri neno la Bwana, unasikia watu walikuwa wanaenda kabisa katika miji kubwa. Kama kuna mkutano kubwa, wanaenda kusikia neno la Bwana. Kulikuwa na revival ya ajabu. Let me tell you my friends, neno la Bwana utakaposikia, watu wakikubali maneno ya Bwana katika ulimwengu, kutakuwa na uvuvio wa ajabu. Kutakuwa na revival katika maisha ya watu. Tukikubali twende tulisikie neno la Bwana, rafiki yangu. Neno la Bwana ni la maana sana. Hatua ya nne, neno la Bwana ni thabiti. Neno la Bwana ni thabiti. Ndugu zangu, neno la Bwana ni thabiti, tena lina uhakika. Si kitu hivi hivi. Si kitu ya kusema kwamba it is sure, ya Kiingereza kwamba it is sure. Ikisema itafanyika, litafanyika.
Kusoma kitabu cha Zaburi 19 fungu la 7. Zaburi 19 fungu la 7 inasema hivi: sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, umtia mjinga hekima. Ushuhuda wa Bwana ni amini. Neno la Bwana ni thabiti, ni thabiti, ni kamilifu. Yes. Haina unyonge, haina uvuguvugu, haina ulegevu, ni thabiti na ni la kweli, ni imara. Neno la Bwana ni imara. Ukisoma Danieli 2:45, Danieli 2 fungu la 45 nasema hivi: na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kila chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti, ni thabiti. Nasikia kuna siku Nebukadnezar alipokuwa akilala usiku, akaota juu ya sanamu kubwa ambaye angejua ilikuwa inasema nini. Alafu akaanza kuita wenye hekima wakuje wamueleze, lakini walishindwa. Baadaye Danieli akaitwa. Danieli alipokuja akamweleza kwamba ndoto hii ni ya hakika, neno hii na tafsiri hii ya neno la Biblia ni thabiti na ni ya kweli. It is sure. Kwa hivyo my friend, sisters and brothers, neno hili la Bwana ni thabiti. Neno hili la Bwana ni la uhakika. Kwa hivyo wakati unabii ulikuwa ukisema kwamba Yesu atasaliwa, hata wakati wa unabii ya wanabii zamani, wakati wa hata kutoka Daudi, hata kutoka Yakobo, kutoka Abraham, wakaambiwa kwamba kuna uzao ambao atasaliwa. Kufika kitabu cha Isaia kwamba bikira atachukua mimba na atazaa mwana na itaitwa jina lake Emanueli. Walingoja kwa muda, lakini ilifika wakati wake ambao neno lilifanyika jinsi ilivyosema. Neno likisema, neno litafanyika. Kwa hivyo tangu zamani limekuwa likitangaza. Adamu alielezwa, Adamu, siku ile utakapokula tunda hili utakufa hakika. Wakati Adamu alipokula ilifanyika hivyo, akafa. Ndivyo ona tunakufa mpaka wakati huu, kwa sababu neno la Bwana ni thabiti. Hatua ya tano, neno la Bwana ni maji ya uzima. Neno la Bwana ni maji ya uzima. Kama una kiu, kuna watu wengi sana wanajaribu kutuliza kiu katika ulimwengu huu. Kuna wengi wanajaribu kutuliza kiu, yaani wapate raha, kiu ya pombe, kiu ya washarati, kiu ya chuki, kiu ya mali, kiu ya kila kitu. Lakini mwenye atakumalizia kiu ni Yesu, ni neno la Bwana. Ukisoma neno la Bwana utaridhika, utatosheka. Ndipo umeona watu ambao wamesoma neno la Bwana watafurahia sana. Katika wakati uliopita niliangalia kwamba neno la Bwana ni tamu, ni tamu kabisa. Na wacha nikueleze neno la Bwana ni tamu. Yohana 4 fungu la 13 hadi 14. Yohana 4:13 hadi 14 nasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. 14. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi ataona kiu milele, bali yale maji yatakayompa yatakuwa ndani yake. Yeye anayekunywa maji haya. Unasikia Yesu anasema kwamba yeye, unajua Msamaria, mke Msamaria ambaye alikuwa anachota maji, akakuta Yesu alipokuwa akitelema kuchota maji, Yesu alikuwa ameenda aketi karibu na maji. Huyo mke Msamaria. Huyo mama akakuja na mtungi yake, akajaribu Yesu, akamzungumza na Yesu.
Alafu Yesu akamweleza kwamba kama ungejua mimi ni nani, ungeuliza maji ya uzima. Yesu akasema ukipata maji haya, na unasema, akasema kwamba nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake, na hiyo ni maji ambayo ni neno la Bwana. Je, akasema Yesu huyo akasema sasa nifanye nini? Akaenda akaambia enda ita watu katika kijiji. Akawacha mtungi hapo akakimbia mpaka huko juu akaita watu katika mji huo. Wakaja haraka sana. Wakalisikia neno la Bwana ambalo ni neno la uzima. Mji huo wa Samaria ukabadilisha watu. Watu wakabadilika. Waefeso 5 fungu la 26 ikasema hivi. Waefeso 5:26 ikasema hivi. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Hey, ndugu yangu, neno la Bwana ni maji ya uzima. Ili neno la Bwana linasafisha. Ndio unasikia Waefeso 5:26 nasema hivi, alitakasa na kulisafisha. Ni kitu gani kinasafisha maisha ya mwanadamu? Ni kitu gani kinasafisha mwenye dhambi? Neno la Bwana. Akilisikia neno la Bwana kila wakati na kuzingatia neno la Bwana, hilo litamtakasa. Ndio akasema kwamba aweze kulisafisha na kuitakasa katika neno. Kulisafisha kwa maji katika neno la Bwana. Ndugu zangu, Mungu anatupenda sana. Neno la Bwana linatutakasa. Hatua ya sita. Neno la Mungu linatufanya kuwa wangwana. Mnajua kuwa wangwana? Ukipata kwa Kiingereza wanasema kwamba inatufanya tuwe noble men. Who are the noble men? Noble men ni watu ambao ni wangwana, matajiri. Neno la Bwana linatufanya tuwe matajiri ya kiroho. Linatufanya tuwe matajiri ya kiroho. Tuwe matajiri katika neno. Ndio tukiulizwa swali tunaweza kujibu. Tukiulizwa na wale hawajajua neno, tuko tayari kuwajibu na kuwahubiria habari njema. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 fungu la 10 hadi 13. Matendo ya Mitume 17 fungu la 10 hadi 13 nasema hivi. Mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Na walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. 11. Watu hao walikuwa wangwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelegevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo. 12. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. 13. Lakini Wayahudi wa Tesalonike walipopata habari ya kwamba neno la Mungu linahubiriwa na Paulo hata katika Beroya, wakaenda huko nako wakawachafua na kuwafadhaisha makutano. Wala Wayahudi na Wathesalonike ambao walikataa kusikia ujumbe. Unasikia nasema kwamba watu wa Tesalonike walikuwa wangwana. They were noble. Hawakuwa sawa na wengine. Wale waeleza akisema kwamba kuliko wale wa Tesalonike. Unasikia wanaweza kufananisha kwamba watu wa mji fulani ni wangwana kuliko wa mji fulani, kwa sababu waendagaa watu wa mji fulani hawapendi kusoma neno la Bwana na watu wa mji fulani wanapenda kusoma. Na wacha nikueleze hii kitu ndugu yangu na dada yangu, usidanganywe na mtu kwamba kama wewe hutaki neno la Bwana kuna wengine hawataki. Kuna watu na jamii, kuna familia wanapenda neno la Bwana. Na kama nyinyi katika jamii, kama amulisomi na amulisikii neno la Bwana, ninawasihi muanze kulisoma neno la Bwana. Kuwa watu wangwana kama watu wa Tesalonike. Kuwa watu wangwana kama watu wa Beroya, si wa Tesalonike. Watu wa Beroya ni wale ambao walisikia neno la Bwana. Walikuwa wanafunzi wa Yesu ambao walipenda sana neno la Bwana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, hebu soma vizuri uangalie. Ukilinganisha utapata kwamba kuna watu ambao wamekuwa noble.
Ni matajiri ya neno. Acha nikueleze ndugu yangu, ni heri kuwa tajiri ya neno kuliko kuwa tajiri ya mali ya dunia hii. Mali ya dunia hii ni nzuri, lakini acha nikueleze, ukianzia neno la Bwana, Mungu atakupatia tena mali ya dunia hii. Na hata usipokuwa na mali ya dunia hii na una utajiri wa neno, wewe ni tajiri kuliko watu wote. Amen. Wewe ni tajiri, usidharau. Labda wewe una chochote, una pesa au una madeni au hata ilikuwa ikapotea. Wewe ni tajiri kuliko watu wote. Na wakati Mungu atakapoona umejazwa na neno, hii vitu ingine hii atakupatia ushangae. Hii vitu ingine itakuja. Itakupatia mashamba, atakupatia magari, atakupatia pesa, maana wewe ni mtoto wake. Lakini anahitaji kwanza ujazwe na neno. Hata wakati mwingine Mungu huwa anakataa kuwajaza watu mali kwa sababu wengine wakipewa wanaanza kutumia hiyo mali kufanya naye dhambi. Wanatumia mali kuzunguka naye vitu vingine. Lakini si mbaya kuelewa neno la Bwana, na utapewa mali hiyo ili uweze kumtukuza Bwana katika mali yako. Hatua ya 7. Neno la Mungu halitaongezwa wala kufupishwa. Neno la Mungu halitaongezwa, rafiki. Hii Biblia hii, mambo ambayo imewekwa kwa Biblia hii, mtu hapaswi kuongeza. Neno la Bwana linasema hivi, alipaswi kuongezwa, alipaswi kufupishwa. Ndugu zangu, uko tayari kuwa katika neno la Bwana? Na je, umejua kwamba hii neno haiwezi kufupishwa na haiwezi kuongezwa? Usijaribu siku moja kuongeza hili neno la Bwana. Nasikia kuna wengine wamesema kwamba hii Biblia ni ya zamani sana, ni miaka 2000 iliyopita, ni ya miaka maelfu, imekuwa outdated. Tuanze kutafuta ingine ya version ya sasa. Hakuna. Neno la Bwana, hii Biblia inasema haiongezwi, haiwezi kupita, itasimama. Last time tulisoma kwamba itasimama milele. Hatua hii utasoma kitabu cha Ufunuo 22 fungu la 18 katika hatua ya 7. Ufunuo 22:18 hadi 19. Nasema hivi: namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea haya mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. 19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Mtu akiongeza, rafiki, ukijaribu kuongeza utaongezewa mapigo. Je, unataka kuongezewa mapigo ambao katika siku za mwisho kutakuwa na mapigo 7? Kuna siku tutajifunza hiyo mapigo siku nyingine. Kutakuwa na mapigo 7 ambayo itamwagwa kabla Yesu yarudi. Dunia hii watu watapigwa pigo 7. Lakini wala ambao wanakubali Bwana hawatapata mapigo. Unasikia ndugu yangu? Mtu yote akiondoa, unasikia? Ataondolewa sehemu yake katika ule mti wa uzima. Unataka uondolewe? Kwa hivyo usishike fungu moja na uanze kuondoa. Usishike sehemu fulani na kuanza kuondoa. Neno la Bwana litasimama milele. Kwa nini Mungu anasema kwamba neno la Bwana haitaondolewa wala kuongezwa? Yakobo, maana aliandika kwa uhakika. Na yeye ana kigeugeu. Hatasema kwamba nilibadilika. Yakobo 1 fungu la 17. Yakobo 1 fungu la 17 sema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka kauka. Hakuna kivuli cha kugeuka kauka. Kwa Yesu hakuna kivuli cha kugeuka kauka. Yesu ageuki, neno la Bwana lisimama hivyo milele na milele. Ndugu na dada, nakukaribisha tena ili uweze kulisikia neno hili. Nakukaribisha ili uweze kupokea ujumbe huu. Yesu anakusihi na anakuita ili uweze kupenda neno la Bwana. Mwingine alisema kwamba hata neno la Bwana sikia kutapika. Hata hainiingii, lakini wewe kaa tu sikia, lisikie, itaingia siku moja. Siku ile itakuingia utashangaa. Nani anasema kwamba Mungu aweze kunisaidia ili niweze kupenda neno la Bwana? Weka mkono wako juu tupate maombi sasa. Baba Mtakatifu, unapaswa kutukuzwa milele, maana wewe ni muumbaji wa mbingu na vitu vyote. Ndugu huyu na dada huyu na watu wote ambao wamesikia neno hili, Uweze kutubariki ili neno la Bwana likae katika maisha yetu. Utusamee kwa kupuuza neno la Bwana. Utuwezeshe tusome kila wakati. Kwani tunaomba kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Asante sana ndugu na dada, ninakukaribisha tena wiki ujao kwa sana wakati kama huu kwa kipindi hiki cha Tusome Biblia. Na pia nawatangazia kwamba tuna makambi katika eneo hili. Kwa hivyo karibuni katika makambi ya sehemu ya Kipkorkot, Ngeleltarit, Flax, SDA Churches. Tuna washiriki wote wangu ambao mimi ni pastor wenu. Nafikiri mnatazama sasa katika kipindi hiki. Katika Plateau kuna sehemu, kuna kambi station huko. Berur kuna kambi station ambayo ni ya Mogochore na Berur. Duka moja hapo kuna camp meetings kutoka kesho, kutoka leo ambayo inaendelea, ambayo Berur na pia ukienda Tendwa kuna makambi huko katika sehemu ya Tendwa. Na pia kutoka tarehe 17 nitakuwa na mkutano wa Injili katika sehemu ya Tendwa ambayo nitahubiri tunahubiri wiki mbili. Karibuni. Mungu azidi kuwabariki katika jina la Yesu. Amen. Ukitaka maswali au kuongeza nipigie simu. Utapata simu hapo kwa Airtel au nini. Upige simu baada ya mimi kuhubiri alafu nitakujibu. Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?